Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya mantiq na tunaendelea katika darasa la ad-dalala. Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Al-Mantiq wa Manahijul Bahthi. Tunaposema ad-dalala, katika darsa lililopita tumeona namna ilivyo. Tukasema ad-dalala kaunu shay'in bihalatin yalzamu min al-ilmi bihi al-ilmu bi shay'in akhara. Kwa maana ukizungumza ad-dalala, kaunu shay ni kuwepo kwa kitu, bihalatin, kwa hali ambayo, yalzamu min alilmi bihi, inayolazimisha baada ya kukijua kitu hicho, alilmu bishaiin akhara, hapo utapata kujua kitu kingine. Kama jinsi ambavyo tulivyotoa mfano, ukisikia kengele inalia ya mlangoni, basi hapo hapo dhihni yako itabeba nini? Kwa maana kule mlangoni kuna nani? Kuna mtu. Kilichopelekea wewe kujua kama mlangoni kuna mtu ni nini? Sauti ya kengele. Baada ya kusikia sauti ya kengele ukajua amebonyeza nini? Swichi. Kisha ukapata maalumati kuna nani? Mtu. Kukapatikana vitu vingapi we mzee? Ad-dalalatu, almadlulu alaihi, alafu ad-dilala. Sawa, addalu walmadlulu alaihi waddalala, vikapatikana vitu vingapi?
Vitatu.
Na ndio maana tulikuwa tunasema sana, akija mtu akakutolea aya au hadithi ya Bwana Mtume Muhammad basi wewe kinachotakiwa muulize tu maswali ya msingi.
sallallahu alaihi wasallam,
Umetutolea hadithi, lakini hadithi ili iwe dalili lazima iambatane vitu vingapi? Dalili sio matini na tafsiri kama wanavyofikiria baadhi ya watu. Yaani akishasoma matini alafu na tafsiri dalili, anatembea yeye kifua mbele, ana ilmu kubwa, hakuna mwingine yoyote anayejua ila yeye. Uongo huu. Yaani hakuna mtu anayejua kusoma matini na kutafsiri ila wewe tu, alafu ndio ilmu kubwa ya kusoma matini na kutafsiri, alafu hakuna mwingine anayejua. Mambo ya ajabu kabisa, yani vichekesho vitupu kabisa. Ni kweli sasa naona amini nani dalili ni kusoma tu qala Allahu ta'ala wala tamutunna illa wa antum, alafu una tafsiri, na wala msife isipokuwa mmekuwa wakina nani? Bonge la dalili hilo na bonge la ilmu hilo, na hakuna mwingine anajua hivyo kama ulivyojua wewe. Ni kweli kabisa, ndio ilmu inaweza kuwa hivyo. Watu wa mantiki wanasema ili patikane dalili lazima kuwe na vitu vingapi?
Vitatu.
Cha kwanza addalu, cha pili almadlulu alaihi, cha tatu nini? Adalala. Ndio unapata kitu kinachoitwa dalili. Dalili haipatikani kwenye maneno maneno tu, sawa? Sasa tunakwenda aksamuha, migawanyo yake. Migawanyo ya nini? Ya adalala. Sawa, kule tulitazama tukajua addalu na almadlulu alaihi na adalala. Sasa tunakwenda kutazama migawanyo ya adalala. Sawa? Tanqasimu dalalatu ila alaqsami taliya, kwa maana dalala zinagawanyika katika migawanyo ijayo. Wa kwanza addalalatu alaqliyatu allafdhiya. Ya kwanza ni dalili ya kiakili lakini inayokwenda sambamba na maneno. Hapa lazima unaposoma aya au hadithi, tazama imebeba dalili gani, dalalatul aqliyatul lafdhiya au imebeba dalala za aina gani? Tunakwenda sawa? Tunaposema ad-dalalatul lafdhiyatul aqliya, ay al-lafdhiya, kwa maana ad-dalalatul aqliyatul lafdhiya, kwa maana dalili za kiakili lakini zinakwenda sambamba na maneno. Mathal, mfano dalalatu samai sauti, dalili ya kusikia sauti, kharija dari, lakini sauti yenyewe inatoka wapi? Nje ya nyumba yako. Ala wujudi mutakallim, utajua kabisa kuna nani, kuna mtu anazungumza. Tunaona sawa? Hii inaitwa ad-dalalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya, yani ni dalili ya matamko ambayo yani ya kiakili inayokwenda sambamba na matamko. Tena hiyo sauti yenyewe ukisikia unajua sasa hii ni sauti ya mtu, na kuna sauti ukisikia unajua nje ya nyumba yangu kuna kuku, kuna sauti ukisikia unajua kuna mbuzi na wengineo. Hiyo inaitwa ad-dalalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mtu anakuambia tunataka dalili, muulize unataka dalili gani? Ad-dalalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya au ad-dalalatu al-aqliyatu ghairu al-lafdhiyya, au dalala ya namna gani, ili tuilete hiyo dalili unayotaka wewe. Nataka dalili ya kutikisa kidole. Haya, dalili ya kutikisa kidole ndo nini? Hebu soma wewe sasa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawa, kana yuhariku, alikuwa anakitikisa. Haya, ndo nini sasa? Ni dalili gani katika zile adalala? Mnaanza kutafutiana ubaya hapo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo dalili ya kwanza al-aqliyatu lafdhiya, tunaita mathal dalalatu samai sauti, ni dalili ya kusikia nini? Sauti, kharija dari, nje ya nyumba, ala wujudi mutakallimin, kwa sababu yupo anayesema, ndio maana wewe sauti umesikia. Tunakwenda sawa? Hii ni namba moja. Dalili ya pili ad-dalalatu al-aqliyatu ghairu lafdhiya, ni dalili ya kiakili lakini haitegemei maneno. Dalili ya inatumia akili lakini haitegemei maneno. Yaani wewe unaweza kufahamu mambo bila kutegemea. Tunakwenda sawa? Kwa mfano amesema Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
sawa, man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu. Tunakwenda sawa? Ad-dalalatu al-aqliyatu ghairu al-lafdhiyya ni nini? Man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu fahuwa maqbulun. Ndio mambo yalivyo kwa mujibu wa fani ya nini ya mantiki. Kuna ad-dalalatu al-aqliyatu ghairu lafdhiyya, kuna dalili za kiakili ambazo haziendi sambamba na maneno, yani hazitegemei maneno. Ukiwa na akili tu unajua hapa kuna jambo kadhaa. Tunakwenda sawa? Mathal, mfano dalalatu ru'yati dukhani, dalili za kuona nini? Moshi. Ala wujudi nari, kwa maana kuna moto hapo. Wewe mwenyewe ukishaona moshi unasema kuna moto mahala fulani. Ulichoona wewe ni nini?
Moshi.
Lakini kwa nini ujue kama kuna moto? Ad-dalalatu al-aqliyatu ghairu al-lafdhiyya, ni dalili za kiakili, hazitegemei maneno. Mwenye kuzusha katika jambo letu kile kisicho kuwemo. Haya sio dalili ya kiakili we mzee. Maana dalili ya kiakili nakwambia kuna kuzusha kilicho, habari imekwisha. Ukisoma fani hizi hauna makelele shekhe, unakuwa na akili pana, akili kubwa, mambo yamekwisha katika hali zake. Sasa wale jamaa zetu hawataki watu wasome fani hizi, wanasema haram. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu wakisoma fani hizi wanakuwa na akili pana, ni ngumu kumdhibiti kukaa naye mtu mwenye akili ya namna hii, unamvuruga vuruga katika aya au hadithi, hamtaelewana. Atakwambia hapa kuna mifumo fulani ya kielimu naona kama haiko sawa, ndio pale unaanza kumwambia ana chembe chembe wewe mzee. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa wasomi hizi matokeo yake anakuwa eti mtu matini na tafsiri ndio ilmu yenyewe, ndio ilmu kubwa, alafu hakuna mtu mwingine ana hivi. Kweli na wewe unaamini kabisa kwamba kusoma tu idha mata ibnu adama inqata amaluhu, kusoma hivyo watu wote hawajui, unajuaga ni wewe tu, unaamini hivyo? Aya, alafu kutafsiri akatapokufa mtu au akifa mwanadamu amali zake zote zimesimama, unaamini kwamba watu wote hawajui kusema hivyo, unajua ni wewe tu.
Basi wewe ni mtu wa maajabu kama unaamini hivyo. Si ndio ndugu zetu wanafanyaga hivyo? Ukisikia dalili ni kusoma matini na kutafsiri. Nyie mnajua tumeanza kusoma hizi, mnaelewa sawa? Kwa lazima tupatikane, yani pale papatikane baina ya tafsiri na matini, hapa katikati kuna kitu kinapatikana, kile kitu kinachoitwa al-ijab au hukumu yenyewe. Hii ndio dalili. Dalili sio matini wala sio tafsiri. Tunaelewana vizuri eh? Haya, lakini ya tatu ad-dalalatu tabi'iyatu lafdhiyya. Lakini kuna dalili ya kawaida tabiia ya kitabia, yani lafdhia, lakini inakwenda sambamba na maneno. Dalili za kitabia zinazokwenda sambamba na maneno. Mathal, mfano dalalatu lafdhi Ukisikia mtu amekaa wewe unaelewaje? Umeona mambo haya. Kakwambia anaumwa. Kilichokufanya ujue kama yeye ni mgonjwa ni nini? Adalalatu tabiiyatu lafdhia, dalili za kitabia. Mtu akiwa anaumwa huwa anafanya hivyo, ndio iko hivyo. We mzee, tunakwenda sawa? Ala taallumi, kwa mtu mwenye kuwa na maumivu makali kama vile akifungwa na okelo anaumia huyo, taona tu. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Haya, kuna adalalatu tabiiyatu ghairu lafdhiya, kuna dalili za kitabia lakini hazihitaji maneno. Hapa tumeona ni dalili za kitabia lakini zinahitaji sauti ndio ujue. Na hapa kuna dalili za kitabia hazihitaji sauti, unajua tu sawa. Mathalu, mfano dilalatu surati harakati nabidhi ala wujudi lhuma, yani mfano dalili za kwenda kasi sana kwa mapigo ya moyo, ala wujudi lhuma, pale pale utajua huyu ana homa, mapigo yanaenda mbio sana, au kiwango cha joto kimepanda mwilini, wewe utajua huyu ana homa, mpelekeni hospitali. Tunaelewana vizuri eh? Ndio maana utaona mtu akimwona tu mtoto hivi, mpelekeni hospitali, huyu anaumwa. Kwa nini? Dalili zinamwambia. Kamtazama yule mtoto kaona huyu kawaida yake huwa ni mtundu mtundu sana, lakini amekuta akatulia. Sawa? Yeye anapata kufahamu kwa utulivu huu huyu mgonjwa. Inaitwa ad-dalalatu tabiiyatu ghairu lafdhiya, ni dalili za kawaida za kitabia, lakini hazitegemei maneno. Kwa hiyo lazima ukiwa na akili nzuri utakuwa unayajua haya. Ukiwa na akili mbaya ndio pale haya yanafanyaje, yanakupita. Tuelewana vizuri? Na Waarabu wana msemo mmoja wanasema bil amri tabidul amru, kutokana na jambo ndio hupatikana jambo lingine. Tunaelewana vizuri? Yani kule kumwona katulia, jambo jingine linalopatikana ni nini? Ni wewe kujua kwamba huyu ana nini, anaumwa. Sasa baada ya kuumwa, sasa wanasema mpelekeni wapi? Hospitalini. Anachukuliwa mtoto anapelekwa hospitalini kwa ushauri wako. Wewe sio daktari wala hahusiki kabisa na masuala ya uuguzi, ila umejua anaumwa. Kwa nini? Adalalatu alaqiliya atabiiya ghairu lafdhiya, ni dalili za kikanuni kawaida, lakini haziendi sambamba na nini? Na maneno, hazihitaji maneno, ukiona tu unajua. Tunaenda sawa? Ndio maana tukasema kaunu shay'in bihalatin yalzam min alilmi bihi alilmu bi shay'in akhara. Ukisikia dalala ni nini? Ni kuwepo kwa kitu ambacho hali yake inalazimisha kukijua hicho, itakupeleka kujua na kitu kingine, kujua huyu utulivu wake huu. Alafu inakupeleka katika ilmu nyingine nini? Ni kujua huyu anaumwa. Tunaelewana vizuri eh? Haya, ad-dalalatu alwadhi'iyya al-lafdhiyya. Sawa? Kuna dalili za wadhi za maweko au makazi fulani, yani aina ya kukaa mahala fulani, lakini al-lafdhiyya hii inategemea maneno. Mathal dalalatu al-alfadhi ala maaniha, mfano dalili ya matamko kwa maana yake. Kadalalati lafdhi qalam, kama vile dalili ya lafdhi qalamin, neno kalam, ala maanahu, kwa maana yake halisi. Mtu akisema kalamu, unaielewa huelewi? Yani unajua sasa muundo wake huwa uko hivi, ndio alwadhiya, muundo wake namna jinsi ulivyo. Mtu akisema glasi, Unajua kabisa muundo wake uko hivi. Mtu akisema kikombe unaelewa kabisa, sawa? Kwa sababu hii ndo taswiri na tasdiki, we mzee, atasawur, sawa? Maana akisema tu glasi, katika ubongo wako kuna picha inajichora kabisa ile ya glasi yenyewe namna jinsi ilivyo. Kwa hiyo upati tabu kuuliza glasi ndo kitu gani, ndo kitu gani. Inakuwa ni albadihiyu, sawa? Tunakwenda vizuri eh? Haya, dilalatul alfadh kama dalili ya matamko, ala maaniha, katika maana zake, kadalalati lafdhi qalamin, kama vile dalili ya neno kalamu, ala maana, kwa maana yake, sawa. Ya mwisho kwa siku ya leo, addalalatu lwadhiyatu ghairu lafdhiya, ni dalili ya muundo wa kitu lakini hautegemei maneno. Dalalatu isharati surati, yani isharati asurati alkahrubaiya ala alitijah. Hii hapa nimekosea, ni sura, sawa. Nasema dalalatu isharati asurati alkahrabaiya, kama vile dalili za wepesi au uharaka wa nini, wa umeme, ala alitijahi, baada ya kubonyeza switch. Unajua kabisa umeme ni hatari, ukibonyeza tu hapa switch pap, pale taa limewaka hapo hapo. Wepesi wa nini, wa umeme. We mzee, tunakwenda sawa? Umeme hausemi, hautoi sauti, lakini wewe unajua kabisa kwa ile taa kuwaka ni nini? Umeme. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii inaitwa dalalatu lwadhiyatu ghairu lafdhiya, yani dalili ya muundo wa kitu lakini haihitaji maneno, haitegemei maneno ndio wewe ujue. Ukiona taa inawaka unasema umeme upo. Ukiona tu feni inazunguka unasema umeme upo. Hata mtu akwambie shika au ushiki. Kwa nini unasema we kuna umeme hapa, lakini hujauona. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa sisi tunachokifanya tunaona utendaji wa umeme, lakini hatuuoni umeme wenyewe. Unajua zile, kuna zile zinaitwa hartaz katika umeme, ambapo kwa sekunde moja zina uwezo wa kufanya taradudati mara 60 na kitu ndani ya sekunde hii moja. Ndio maana unaona umeme unakuwa haraka sana. Taradudati zinakuwa ngapi? 61 ndani ya sekunde moja. Hatari, we angalia. Alafu sasa inawezekana ikazidi zaidi ya hapo kutokana na nini? Kutokana na mahitaji ya zile turbinati ambazo zinazohitajika, inaweza ikazidi kasi ya hapo, we mzee. Ndio maana ukibonyeza tu tapo hapo ishawaka. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo adalalatu lwadhiyatu ghairu lafdhiya, dalili za muundo usiotegemea maneno. Dalalatu isharati surati lkaraba, ni dalili ya ishara ya uharaka wa umeme, ala litijahi, kuelekea katika kinachohusika. Baada ya kubonyeza swichi tu pap, hapo hapo tayari jambo limeitika. Hata wewe ukiwa na gari yako ukiweka pale ufunguo, ukifanya tu pap, hausubiri sekunde mbili wala moja, ni pale pale kufanya tu pap, tayari gari ishaitika huko. Kwa nini? Ndio suratu alkaharaba, yani uharaka na wepesi wa umeme kufika pale ambapo anapohitajika uende katika mazingira haya. Tunakwenda sawa? Kwa hizi ni adalala za aina ngapi? Sita. Darsa linalokuja tutakwenda kutazama aksamu dalalati alwadhiyati lafdhiya, dalili za alwadhiya ya hizi alwadhiyati lafdhiya, migawanyo yake ipoje? Ina migawanyo mitatu, tutakwenda kuiona. Adalalatu alwadhiyatu at-tabaqiyya, tutakwenda kuiona namna ilivyo na zinginezo namna zinavyokwenda. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukiyajua haya majambo, shekhe, upati tabu katika maneno ya Mwenyezi Mungu, utakuwa unayajua vizuri. Maneno ya Bwana Mtume utakuwa unayajua vizuri zaidi. Na hata maneno ya masahaba na hata maneno ya wana wa vyuoni utakuwa unayajua vizuri zaidi. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Ndio mmoja siku moja sema, hizi fani wakati wa masahaba hazikuwepo, nahau, si sarfa, si balagha, si nini, hazikuwepo. Hazikuwepo kitabian, kwa kuziandika kabisa kwamba hii ni fani fulani, hii ndio hazikuwepo hivyo, lakini zote zilikuwepo. Kwa sababu tazama maneno ya Mtume yanatoka nje ya fani hizo, tazama maneno ya masahaba yanatoka nje ya fani hizo, tazama maneno ya wanavyuoni yanatoka nje ya fani hizo. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo hata masomo yetu yale ya fizia ya science, kuna mtu alikuwa anasema Mtume Hakufundisha wala masahaba wakufundisha. We mzee unakumbuka maneno ya Imamu Ali? Imamu Ali ana maneno science kwisha kazi. Anasema dawauka fika wa ma tubsiru wa dawauka minka walakin la tash'ur atahsabu au atazumu annaka jarmu saghirun wa fika ntawa alalamu alakbar. Ni hatari. Na Imamu Umar ibn al-Khattab ana maneno anasema ariftu rabbi bi rabbi falaula rabbi ma ariftu rabbi. Wewe unaonaje hayo maneno? Rahisi rahisi hivyo tu. Yaani tunasoma matini alafu tunatafsiri. Wazee tuna ilmu kubwa sisi, hakuna yoyote anaweza kutusogelea kwa matini zetu na tafsiri zetu, kisha habari yetu. Anasema ariftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma ariftu rabbi. Ni maneno mepesi hayo. Nimemjua Mola wangu kwa Mola wangu, na kama si Mola wangu nisingemjua Mola wangu. Imekwisha hiyo. Hatari kabisa, mimi natisha hapa pote hapa, mimi ndo naelewa. Uongo mtupu, tunadanganyana vitu vya hivyo bwana. Haya, inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.